Afisa Madini mkoa wa Mara Mhandisi Joseph Kumburu amesema kuimarika kwa sekta hiyo ni kutokana na elimu kubwa kwa wafanyabiashara wa madini, ikiwa pamoja na kuhakikisha wanafikia malengo ya serikali.
Mmiliki wa leseni hawezi kwenda kule chini bila consent ya mwenye leseni, na mmiliki wa ardhi hawezi kuchimba bila kupata kibali cha au leseni kutoka ofisi ya madini. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ilikuwa inatukumba, lakini tumetoa elimu. Sasa hivi wameanza kuelewa wamiliki wa mashamba, wengi wameanza kuingia mikataba. Mfano kuna maeneo ya Kinyambwiga pale kulikuwa kuna changamoto, wameanza kuingia mikataba. Watu zaidi ya 23 wenye mashamba, lakini tayari zaidi 8 ndio bado hawajamaliza.
Kuhusu utoroshaji wa madini, afisa madini Kumburu amesema kutokufuata mfumo uliopo katika sekta hiyo husababisha kuonyesha kuwepo kwa utoroshaji.
Kwa sababu utoroshaji sio lazima apeleke nje ya nchi. Utoroshaji ni kwamba amekimbia kwenye mfumo. Yaani anatakiwa azalishe gramu 20 hapa. Haandiki, anaandika 2. Je, anapeleka wapi? Maana anakwepa kulipa kodi. Anaitoa hapo, inachomoka bahati mbaya inaenda inavuka mpaka. Kwa hiyo utoroshaji wa madini ulikuwepo kwa staili hizo. Watu hawaandiki kumbukumbu. Wale matajiri wanawapa vijana hela, wanazunguka kule kwenye maeneo yetu ya uchimbaji, wananunua dhahabu kinyume na mfumo, hawaendi sokoni. Kwa hiyo kama haendi sokoni maana yake anatorosha.
Aidha, baadhi ya wadau na wafanya biashara katika sekta hiyo wamekemea vitendo vya utoroshaji wa dhahabu na kusema kamwe hawatavifumbia macho.
Hata katiba yetu inatamka waziwazi kwamba tutaipigania serikali kwa kuzuia na kudhibiti utoroshwaji wa madini kwa njia zozote zile. Na ikumbukwe kwamba tulipokuwa na marehemu Rais Magufuli tumeanzisha masoko ya madini kuzuia hayo, kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana tuuzie wapi madini, lakini tulipoanzisha masoko ya madini imekuwa ni sehemu kubwa sana ya udhibiti wa dhahabu.
Sisi kwa watu wanaotorosha madini aina ya dhahabu, hawa ni adui zetu wakubwa. Kwanza wanasababisha serikali kutokuwa na imani na sisi, lakini pia wanasababisha sisi kukoswa michango na misaada mbalimbali kutoka kwa serikali.
Sekta ya madini inaelezwa ni moja ya sekta ambayo inaingiza pato kubwa kwa taifa. Hivyo usimamizi mzuri katika sekta hii unatakiwa ili kuhakikisha mapato hayapotei ovyo. Mimi ni Augustine Mgendi, Azam News, Mara.